Kwa hiyo ninawaomba maendeleo, narudia, nilisema siku ile pale, maendeleo yana gharama. Hakuna maendeleo ya bure. Mimi ni mkweli, nitawaambieni tu. Aidha tuendelee kukaa bila barabara, tuendelee kuteseka hivi, au tujitoe ili tupate maendeleo, ili tukafanye biashara kwenda Kasulu, kwenda popote, si ndio? Tuweze kukimbiza wagonjwa wetu kwenda huko na kadhalika. Watoto wengine waje kusoma huku na sisi tuchangamke. Sitarajii kwamba wananchi wa Kasumo watazuia ujenzi wa barabara hii. Mtazuia? Mtazuia? Tuendelee kutembea kwenye tope? Hiyo sauti naipenda sana. Najua mthamini ameshafika mkoani na nafikiri amefika pia hapa kijijini, nadhani, sina hakika. Amefika? Bado. Lakini mkoani ameshafika. Kwa hiyo kwa zile nyumba na baadhi ya mali ambazo zitaguswa na barabara, atakuja tathamini ili waweze kulipwa fidia. Tumeelewana? Sasa msije mkasema napata fidia, fidia nitakayopata itanijengea gorofa. Tumeelewana? Ndio maana nimetanguliza kusema ni muhimu sana tuone uchungu wa maendeleo na sisi. Sehemu nyingine ninakokwenda, eneo kama hili ni la mtu mmoja, anatoa lake, anasema kwa kuwa ni zahanati ya kijiji, mimi hili ni eneo langu nalitoa. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kujitoa na kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika.